Mtazamaji wa Mseto Media, mezani mwetu tunayo taarifa nzito kuhusu taifa la Tanzania kunyimwa mikopo toka kwa mataifa makubwa. Unatizama Mseto Media na mimi ni Naomi Godlove wa hapa hapa Mseto Media. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado, tafadhali bonyeza maneno mekundu kisha alama ya kengele. Taarifa iliyotufikia hivi punde na inayoongelewa zaidi mitandaoni hivi sasa ni hii ya Tanzania kufikia kuikosa mikopo na misaada kama ilivyokuwa kule awali. Haya yamejiri mara baada ya kutokana na machafuko pamoja na mauaji yaliyotokea kipindi cha uchaguzi, ikiwa ni mara ya kwanza tangu taifa la Tanzania limeumbwa kumwaga damu. Ikumbuke kuwa taifa la Tanzania kwa kiasi kikubwa lilikuwa linategemea mikopo ili kujiendesha na kutekeleza miradi kutoka kwenye mataifa makubwa duniani na taasisi kubwa pia kama World Bank na kadhalika. Hapa nitakuwekea video mbili, moja ya mzee maarufu mitandaoni Clemence Mwandambo na ya pili ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiongelea hayo. Mimi naitwa Naomi Godlove wa hapa hapa Mseto Media. Baki na sisi mpaka tamati.
Haya. Haya. Rais anasema nchi imepata doa. Nachoka mimi. Rais anasema nchi imepata doa. Sasa tunatokaje hapo sasa? Tunatokaje? Eti nchi imepata doa. Yaani kama nguo nyeupe imepata doa. Unafanyeje sasa? Tunaambiwa nchi imepata doa. Ili doa kasababisha nani yani? Nani kasababisha ili doa? Yaani kukopa hatuwezi, kupata misaada hatuwezi. Yaani hatuna ushirikiano na dunia. Dunia yote inatuangalia vibaya. Rais amesema nchi imepata doa. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Kama tumepata doa, na basi mimi nachoka. Na nimemaliza.
Kama mnavyojua, mara nyingi tunategemea kupata kutoka nje, mikopo kutoka kwa taasisi mbalimbali za kimataifa, mabenki ya kimataifa, lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo, tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.